Ni ajeaje mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huu hapa napenda kukusogezea issues za trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Moja ya story ambayo inazungumziwa sana imepostiwa kwenye kurasa za Mwijaku. Mwijaku bana, kupitia ukurasa wake ameposti picha ya Diamond Platnumz akiwa amevalia pensi yake safi kabisa ya kijani na tisheti ya njano na michenicheni kibao, huku akiwa amevaa kapelo ya rangi ya njano. Lakini Mwijaku alikuja akasema ya kwamba masaa 3 yaliyopita Diamond ameposti picha hizi zikionyesha utupu wa miguu yake. Masaa 3 yaliyopita Diamond ameposti picha hizi akionyesha utupu wa miguu yake. Watu walikuja wakaanza kushangaa utupu wa miguu yake uko wapi? Lakini Mwijaku bana alikuja akaendelea kwa kusema kwamba watu wengi wamecheka sana mara baada ya kuona miguu hii, maana imekosa rutuba. Baadhi ya watu wanadai kwamba miguu ya Diamond ni sambamba kabisa na miguu ya Wabogojo. Unamfahamu Wabogojo wewe? Miguu ya Diamond bana ni sambamba kabisa, inalingana na miguu ya Wabogojo bana. Wabogojo. Lakini akaendelea kwa kusema kwamba vipi wewe hapo kwa miguu yako hiyo unaweza ukavaa pensi mbele ya watu? Vipi wewe hapo mwanafamilia wa Safi Online, miguu yako unaweza ukavaa pensi mbele ya watu? Akaendelea kwa kusema ya kwamba hivi gym ni rahisi sana kujaza juu kuliko kujaza chini, tatizo ni nini? Hivi gym ni rahisi sana kujaza juu, yani kifuani, kuliko chini, yani kwenye miguu. Mbona wabeba vyuma wengi miguu yao haina rutuba? Mbona wabeba vyuma wengi miguu yao haina rutuba bana? Huyo alikuja akasema miguu yao bana haina rutuba, kama ilivyo miguu ya Diamond Platnumz. Lakini wadau na wenyewe walikuja wakaweka komenti zao kupitia page hiyo ya Mwijaku, wakaanza kusema kwamba nchi yenye watu wa shamba sana, hapo mwili wake yeye, alafu bado unamuongelea ama kweli? Nchi yenye watu wa shamba sana, mwili wake yeye, afu bado unamuongelea, lakini unataka kusema huu mguu sio wa kuvalia pensi? Akaweka emoji za kucheka. Unataka kusema, yani Mwijaku unataka kusema huu mwili sio wa kuvalia pensi? Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba haki mie navaa pensi kila day, ila miguu yangu ikiwa hivyo sivai kabisa pensi. Akaweka emoji za kulia. Haki mimi navaa pensi kila siku, mimi navaa pensi kila siku, kila day, lakini hakika miguu yangu ikiwa kama ya Diamond Platnumz sivai pensi kabisa bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba inaonekana una mguu wa bia, inaonekana una mguu wa bia bana. Unaosema unavaa pensi kila siku, inaonekana una mguu wa bia. Lakini huyu hapo, oya, nakula huyo jamaa anakula unga ndo maana anenepi. Akaweka emoji za kulia. Huyo jamaa anakula unga ndo maana hanenepi. Lakini hapo wameedit makovu, na hapo wameedit makovu. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba na hapo wameedit makovu, lakini huyu hapa, ila watu wanachekesha kweli, eti jamaa anatembelea mikono. Wewe mwandishi Msa, mwandishi Msa wewe, ila watu wanachekesha sana. Ni huyu jamaa aliweka komenti hiyo anaitwa mwandishi Msa. Watu wanachekesha kweli, eti jamaa anatembelea mikono. Dai, lakini huyu hapa alikuja akaweka emoji za kulia, kisha akasema ni vitoto vya kujengea nyumba, ni vito vya kujengea nyumba. Ila we jamaa, lakini huyu hapa alikuja akasema ila we jamaa ni hatari sana. Lakini huyu hapa alikuja akasema, akaanza kwa kucheka, we jamani mchambaji smart. Wewe jamani mchambaji smart. Lakini huyu hapa mwanaume asifi. Lakini huyu hapa alisema mwanaume asifiwi, asifiwi, anasifiwa hela. Mwanaume asifiwi, anasifiwa hela na mashine. Mambo mengine waachie mademu. Mwanaume asifiwi, anasifiwa kwa pesa na mashine. Mambo mengine waachie mademu. Mwanaume mashine bana. Watanzania bwana, kaweka emoji za kulia, Kosi jambo wa Tanzania bwana, hatukosi jambo. Lakini huyu hapa alikuja akasema shida utotoni alikalia kufukuzia pisi sana. Shida utotoni alikalia kufukuzia pisi sana, hata hakujichanganya kucheza mpira angejaa bana. Shida utotoni yani hakucheza mpira wa madarasa. Lakini huyu hapa alikuja akasema du, hakuna jema, mkosaji ana muumbaji bana. Hakuna jema, mkosoaji ni muumbaji, yani ni Mungu. Lakini huyu hapa da, binadamu bana, anayetembea mwache, namuomba Mungu apate kama hivyo, japo asimame, sema asante Mungu kwa kila kitu. Kuna mtu ambaye hatembei, yani anamuomba Mungu apate miguu kama ya Diamond, ili japo tu asimame, mshukuru Mungu kwa kila jambo, amina. Lakini mbona jamaa kapendeza tu, acheni chuki. Mbona jamaa kapendeza tu, acheni chuki. Unaona unasoma sana ila kuna vitu unazidiwa kuviwakilisha. Unasoma sana ila kuna vitu unazidiwa kuviwakilisha. Lakini sasa mlitaka awe kama Kilobo. Mlitaka awe kama Kilobo. Akaweka alama ya kuuliza, huo ndio mwili wake, alafu ana pesa sana. Angekuwa kama si angepasuka kama tupu. Hivi wewe mwenye lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba hivi wewe una hakika Diamond hajapendeza? Hebu tunaomba na wewe uvae pensi ili tuone. Hivi wewe Mwijaku una uhakika Diamond hajapendeza? Tunaomba uvae pensi na wewe tukuone. Weka komenti yako hapo chini. Je, ni kweli Diamond miguu yake imezua taharuki kama msemo wa Mwijaku, au ni chuki tu za wanadamu, au ni chuki tu za Watanzania? Weka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante.